Mama aliyejitolea kukumbatia watoto njiti katika Hospitali ya Rufaa Mkoa Amana, Mariam Mwakabungu mwenye umri wa miaka 26 ameangua kilio baada ya kukabidhiwa nyumba ya makazi yenye thamani ya shilingi milioni 45 iliyopo Chanika Zavara jijini Dar es Salaam. Nyumba hiyo aliyozawadiwa na msamaria mwema enda kutaja jina lake imejengwa na taasisi ya Doris Mollel Foundation kwa kushirikiana na wadau wengine waliochangia baadhi ya vitu wakati wa ujenzi wake. Pamoja na nyumba hiyo, Julai 20 ya mwaka 2023, serikali kupitia Wizara ya Afya ilitoa ajira ya mkataba kwa Mariam, ikiwa ni siku moja tangu Rais Samia Suluhu Hassan kutuma salamu za pongezi zilizoambatana na fedha taslimu shilingi milioni 2. Akikabidhiwa nyumba hiyo jana Jumapili, Novemba 17 mwaka 2024 kama sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Mtoto Njiti Duniani, Mariam aliyefikishwa eneo hilo akiwa amefungwa kitambaa usoni alianguka chini kwa mshangao na kulia kilio cha furaha akiwa na mume wake Christopher Nyoni mwenye umri wa miaka 30. Mariam aliongozana na bibi yake aliyemlea akitoa shukrani zake kwa msamaria mwema aliyechangia nyumba hiyo kujengwa na wadau.
Jitahidi ujikaze Mariam. Jikaze. Mbona ulichofanya ni kikubwa sana.
Bibi anasema watoto wake wote wamekufa kabaki
Mariam. Bibi.
Tupige makofi jamani kwa Mariam kwa zawadi nzuri aliyokabidhiwa. Makofi jamani, makofi, makofi kwa wingi wakati ana.